Na chama chochote ama ametumika na mtu yoyote ama ameamua kufanya uhuni wa namna hiyo, chama hakitavumilia. Tutamchukulia hatua kali sana sana kabisa kabisa, kwa sababu taarifa yake imezagaa na nikuonyesha hata clip ambaye amezungumza katika mkutano wa waandishi wa habari kule Korogwe ni clip mbaya, kwamba ametamka maneno mabaya ambayo sisi kama chama, sisi sio kauli ya chama, ni kauli yake yeye, lakini yeye ni mtoto wa chama, yeye ni mgombea kutoka katika chama. Sasa amelaumu tume katika mambo ambayo kimsingi tume haikupaswa kulaumiwa, kwa sababu hayo ni makosa yetu. Hivi fikiria wewe umepewa kurudisha fomu tarehe 16, umechukua fomu tangu tarehe 13, umekaa na fomu hiyo siku zote hizo, unangoja mpaka dakika 7 zimebaki ndio unakimbia mbio kwenda kumtafuta mkurugenzi. Huo muda wote ulikuwa wapi? Kwa hiyo kuna makosa tunayafanya sisi au wanayafanya watu wetu kwa uzembe au kwa kutokuelewa, kutokuwa makini, lakini mwisho wa siku lawama inakwenda kwa watu wa tume. Kwa hiyo nikaona lazima tuje tushare, tueleze hali halisi ilivyo. Na kwa mfano kule Buyungu na ndio hayo hayo. Mimi wagombea ambao tuliwapitisha kwenye kura mono walikuwa wawili. Kuna ambaye alipata alama za kwanza tukamweka A, na kuna mtu alipata alama ya pili akawekwa B. Lakini yule A ambayo ndo tulishampitisha kwenye chama awe mgombea, na mtuma mimi mkurugenzi wa uchaguzi kutoka Dar es Salaam kwenda akamsaidie. Yani amepiga simu tangu yuko Kahama, anasema nipo, lakini anaanza kufika Nyakanazi sorry, simu kazima, haonekani. Amefika mtu mpaka kwenye site Buyungu, mgombea haonekani, piga simu haonekani kabisa. Yani muda unafika haonekani, haonekani siku mbili, mpaka tukalazimika tena kufanya kikao kingine cha dharura kutafuta mtu mwingine kugombea kwa ajili ya kuziba nafasi ya kugombea pale. Kwa hiyo sijui, lakini nadhani tunasumbuliwa sana, hasa sisi vyama vidogo, wagombea wetu ama ni kurubuniwa ama ni kutokuelewa, lakini kuna makosa mengi tunayafanya sisi wenyewe, si sababu ya kwamba kuna tume. Sisemi kabisa kama tume hawajafanya huo ubaya ama au wamefanya, lakini nazungumzia ushahidi huu kwamba mgombea wangu analalamika kwamba kafanywa ubaya na tume, hata kulipa ada hajalipa. Na hii narudia tena, lazima tutachukua hatua kali kwa mtu wangu huyu, na nadhani nawaambia na wenzangu, ikitokea taarifa za namna hii wakati fulani wafuatilie kwa karibu. Wagombea wetu sasa wameshageuka, sio wagombea, sio siasa hii ishakuwa tofauti, sio siasa ile tuliozoea. Labda nianze kusema hivi. Kwanza sisi hatuwazungumzii watu wengine, yani hatuzungumzii hao watu wengine, kwa sababu na wao wana utaratibu wao wanaoona unafaa, wanaweza wakazungumza kwa wakati wao. Lakini tuje kwenye hoja ya msingi. Unafikiri kwa nini iwe ni mara ya kwanza katika uchaguzi, katika historia ya uchaguzi wa nchi hii, wagombea viti 79 vya udiwani, viti 40 vinapita bila kupingwa? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni kweli kwamba hao wagombea wa viti 40 ambavyo vilisababisha CCM kupita bila kupingwa, ni kweli wote hao walifanyiwa hila na tume? Ndio tunasema sisi viongozi wenzetu wa kitaifa wafanye tafakari zaidi, kwa sababu mimi nimegundua kwamba kuna mchezo tunachezewa kwa hata wanachama wetu ambao si waaminifu. Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo kwa haraka, kwa sababu wewe uko Dar es Salaam, uchaguzi unafanyika Songwe, uchaguzi unafanyika labda Lindi kule Nachingwea. Unaona, mwisho wa siku anakupigia simu anakuambia, bwana mimi nimekwenda pale fomu yangu wamesema nimekosea kujaza na nini, na ukabaki hivyo kwamba mtu wako ameonewa, lakini kumbe kweli amekosea kujazwa. Sasa unategemea nini? Kama sehemu ya jina umeandika namba ya simu, si sehemu ya kugonga muhuri wa mahakama umegonga muhuri wa chama. Sasa unategemea tume watakuchagua kwa namna hiyo, watakuteua? Ndio maana nasema yani ndio maana tulikuwa tumekaa kimya muda mrefu, tulikuwa tunajaribu kufanya utafiti. Tumefanya utafiti na mimi nimerejea, nimeshughulika kweli. Iringa nimeenda mwenyewe, mwenyekiti wangu wa vijana taifa Iringa ndio alisimamia zoezi la kuwasaidia wale wagombea. Nikaona niende, kwa nini hivi kwa nini tulikuwa nimetuma pesa alafu mwisho wa siku naambiwa hata mgombea mmoja hamna, kwa nini? Sasa katika kufuatilia ndo nikagundua hiyo kwamba kumbe kinachofanyika sasa, wakijua tu AFP mgombea akachukua fomu usiku anamfuata nyumbani, ama kumtishia, ama alete fomu yako, anachukua fomu ile anapewa 200 300, hiyo fomu anakaa nayo mtu fulani mpaka ikifika saa 10 ndo anamrudishia. Akimrudishia sema mimi nimekwenda kule sikumkuta mheshimiwa, nimekwenda kule sikumkuta mkurugenzi, wameniambia sijui nini nini, au anaikosea kwa makusudi ili hoja ionekane tu kwamba tayari kuna tatizo katika siasa ya Tanzania.
Na ndio maana juzi kuna chombo kimoja nasemaje, siasa ya Afrika Mashariki ni pasua kichwa. Yaani maana yake nini sasa? Maana yake sasa wanaingiza kwenye eneo kubwa la nchi sasa, la jamii, kwamba kuna matatizo makubwa katika siasa. Na wanapogusa tume, mimi sisemi kwamba wala sina mpango na tume, kwanza sina hata uhusiano wowote kusema labda nina maslahi kwenye tume, hapana. Ninachosema tufanye tafiti ndani ya watu wetu, baadhi yao wanaonesha kutokuwa wa kweli. Ndio maana yetu.
Na baadhi ya Watanzania wengi sasa hivi wamekata pia tamaa kuhusiana na swala zima la kupiga kura. Wengi wanahisi kwamba hii hamahama ambayo inasababisha sasa hivi viongozi ambao wanachagua watu wanajitokeza kwa nguvu kubwa, lakini mwisho wa siku watu wanahama, wanaacha, wanakosa kukumbuka zile ambazo watu juhudi ambazo watu wamezifanya ili kuweza kuchagua wao ili kuwawakilisha huko bungeni. Nyinyi mnajifunza kitu gani katika hiki?
Kikubwa tunachojifunza hapa sisi katika swali hilo, kwanza siasa ilivamiwa na watu ambao walikuwa na tamaa ya madaraka. Kuna watu walivamia siasa wakaacha taaluma zao, wengine walikuwa madaktari, wengine walikuwa wanasheria, wengine walikuwa mainjinia, whatever, kila mtu alikuwa na nafasi zao. Kwenye utawala wa awamu ya labda ya tatu na ya nne ikaonekana siasa inalipa. Kwa hiyo sasa tukavamiwa na genge kubwa la watu ambao sio wanasiasa. Hao ndio wanaotusumbua, kwa sababu mwanasiasa hana sababu ya kuhama chama chake kwa ajili ya kumuunga mkono mtu mwingine. Mimi ni katibu mkuu wa chama cha FP, naunga mkono juhudi za serikali, kazi inayofanya, lakini sina sababu ya kuhama. Nitasema nikiwa huku huku. Kwani nikiwa katibu mkuu siwezi kusema namuunga mkono Mheshimiwa Magufuli? Nasema kwa sababu kazi anayofanya naiona, kazi anayofanya nchi inaona, wananchi wanaona. Kwa hiyo mimi kusimama kusema kwamba naunga mkono serikali ya awamu ya tano kwa kazi moja, mbili, tatu, nne, hiyo sio shida. Shida ni kwamba aina fulani ya watu ambao walivamia kwenye siasa sio wanasiasa, na ndio hao wanaotusumbua. Hoja yangu wananchi ni kwamba waendelee kutuvumilia. Haya mauchafu uchafu yatatoka yote, yatatoka, afu tutabaki wenyewe kwenye siasa, siasa rudi kwenye mstari wake.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.